Yes, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mahali popote unanifuatilia. Ninakukaribisha kwenye saa ya uamsho ulimwenguni. Kama ni mara yako ya kwanza kujoin hii chaneli, unaweza ukasubscribe hapo ili uwe wa kwanza kupokea notification tunapoendelea kuachilia jumbe mbalimbali. Lakini pia unaweza ukalike hapo na kucomment, lakini pia unaweza ukashare huu ujumbe kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata ujumbe huu, lakini pia uweze kuwafikia watu wengi. Ninakukaribisha sana sana. Ninaomba uende na mimi pamoja tunapoenda kuangalia ujumbe unaosema matukio katika ulimwengu wa roho. Matukio katika ulimwengu wa roho. Somo hili nitaweka msingi kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 na mstari wa 12. Lakini kabla sijafika tujaangalia hiyo Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10, ninaomba niweke utangulizi, niweke msingi kabla hatujaingia ndani zaidi. Naomba ninapoweka msingi unisikilize kwa makini sana ili tunapoendelea mbele huko uweze kunielewa. Kwa kawaida kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa mwili. There is a spiritual realm and a physical realm. Kwa hiyo kuna ulimwengu wa roho nyuma ya ulimwengu wa mwili. Na katika ulimwengu huo sasa, ulimwengu wa roho, kuna maisha yanaendelea. Ulimwengu wa roho ulikuwepo kabla ulimwengu wa mwili haujakuwepo. Ulimwengu wa roho ulikuwepo kwanza. Ina maana vitu vyote vinavyoonekana vilikuwa ni roho vikavikwa mwili, na ndio maana tukaita ni ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho uko pale pale kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili uko pale palipo ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho upo hapo hapo. Kinachotofautisha huu ni ulimwengu wa roho na huu ni ulimwengu wa mwili ni mwili. Yaani vitu vilivyovaa mwili tunasema vinaishi kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwa sababu vinakuwa na limitation, yani kunakuwa na vizuizi vya kuona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni roho zinaishi ambazo hazina mwili, na zile roho zenyewe hazina limitation kuona mambo ya mwilini. Kwa hiyo walioko rohoni wanaweza kuwaona nyie mliovaa miili, na nyie mliovaa miili msione kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka maneno ya Mungu yanasema hivi: kwa imani twafahamu, Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Yaani vitu vinavyoonekana hivi havikufanywa kwa vitu ambavyo vinaonekana. Yaani ina maana vilifanywa kwa vitu vya rohoni vikavishwa miili. Kwa hiyo anasema kwamba vile vitu ambavyo vinaonekana sasa, not made of sin which do appear, yani havikufanyika kwa vitu vinavyoonekana, bali vile ambavyo vilikuwa vionekane vikavishwa mwili vikaonekana, na tukapata ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili ina maana vitu vyenye miili vinaishi kwenye ulimwengu huo. Na tunaposemea ulimwengu wa roho, spiritual realm, inamaanisha tunamaanisha kwamba ni roho zinaishi kwenye ulimwengu ule, lakini ni sehemu moja, ila kinachotofautisha tu ni limitation, ni vizuizi vya kuona. Kwa hiyo unaweza ukaishi ulimwengu wa roho na ukaishi ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja. Yaani unaweza ukaishi ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili kwa wakati mmoja, kwa sababu kinachotofautisha tunaita ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni vile vizuizi vya kuona, ni vile vizuizi vya kuona au ni miili na roho yakaparamasitiri. Twende pole pole sasa, naomba unisikilize kwa makini sana ninapoweka msingi. Maisha ya mwanadamu yametawaliwa sana na ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio ulimwengu wa asili. Ulimwengu wa roho ndio huongoza ndio hucontrol, huongoza ulimwengu wa mwili. Yaani spiritual realm control physical realm. Yaani ulimwengu wa roho una control ulimwengu wa mwili, unauongoza ulimwengu wa mwili. Na ndio maana sasa maisha ya mwanadamu au maisha yanayoendelea yanatawaliwa sana na ulimwengu wa roho, kwa sababu mambo yote unayoyaona huanzia kwanza kwenye ulimwengu wa roho na baadaye.
Yanadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Yaani unapoona umepata gari, ulikuwa nayo kwanza kwenye ulimwengu wa roho, lakini ikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Mtu aliye na vitu kwenye ulimwengu wa roho, hata kama hana vitu kwenye ulimwengu wa mwili, ni swala la muda tu, vile vitu anavyomiliki kwenye ulimwengu wa roho baadaye vitadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Biashara unayoiona ni ya kiroho kwanza kabla haijawa ya kimwili. Makampuni unayoyaona ni ya kiroho kwanza kabla hayajawa ya kimwili. Na ndiyo maana sasa utaona watu wanatoa makafara na kutumia uchawi kwenye biashara ili kutaka kuyaendea mambo kiroho kwanza kabla hawajaendea kimwili. Kama wewe ni mwana wa Mungu, jifunze kuyaendea mambo kiroho kwanza kabla haujayaendea kimwili. Na ndio maana utaona mtu anatafuta nafasi ya ubunge, nafasi ya urais, anachofanya kwanza anaitafuta kiroho kwanza, anaenda kwa mganga, mganga anammilikisha ile nafasi. Basi mtu kabla hajapata ubunge, ubunge alikuwa nao kabla hajawa na ubunge, kwa sababu aliumiliki kwanza rohoni. Mtu alikuwa rais katika roho kabla hajawa katika mwili, na baadaye ile mamlaka na ile nafasi aliyonayo ikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ni wewe tu ambaye unataka ufanikiwe kuyaendea mambo kimwili na usianzie rohoni kwanza. Yatakaparamasitirihi pashapa. Naomba unisikilize kwa makini sasa. Kwa hiyo majanga mengi, au tunasema kwamba kuna matukio au kuna mipango inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna mipango kabisa, kuna matukio, there is event, kuna vikao vinaendelea, lakini vikao vile na mipango ile na maisha yale yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, matokeo yake tunayaona kwenye ulimwengu wa mwili. Aidha ni uharibifu au ni mambo mazuri ambayo yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili, lakini chanzo chake kulikuwa na kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Twende polepole. Majanga mengi unayoyaona chanzo chake ni ulimwengu wa roho. Majanga yote unayoyaona, aidha ni ajali, ni matukio ya moto, ni meli imezama, ni ndege imeanguka, ni taifa limeingia vitani, ni watu wanakufa, wanachinjwa. Hilo tatizo halijaanza leo, bali lilianza nyuma, ni muda mrefu kwenye ulimwengu wa roho lilihadiliwa kwanza, na baadaye wewe utaanza kuona matukio, utaona vimbunga, utaona ajali imetokea, lakini ajali huwa inatokea kabla haijatokea mwilini, inatokea kwanza rohoni. Twende pole pole. Kwa hiyo sasa, kila tukio unaloliona limetokea ni ugonjwa, umeugua ugonjwa, ulipigwa kwanza rohoni, na baadaye ule ugonjwa sasa umedhihirika kwenye ulimwengu wa mwili na ukaona ugonjwa, lakini aidha ulipitia ndotoni, aidha ulipitia kokote, ulifilisika kwanza rohoni na baadaye matokeo ukayaona mwilini. Kwa hiyo twende nisikilize. Ushindi wa wana wa Mungu ni kule kuwa na uwezo wa kuona ulimwengu wa roho. Yaani ushindi wa mtu wa Mungu ni uwezo wa kuona ulimwengu wa roho. If you are the minister or if you are the minister of Jesus Christ na hauna macho, kama wewe ni mtumishi wa Mungu lakini hauna macho ya kuona ulimwengu wa roho, wewe basi utakuwa ni kipofu. Na kama unaongoza watu, una makundi ya watu na waongoza, lakini hauwezi ukaona ulimwengu wa roho, ushindi wako ni mdogo sana. Ushindi wako ni mdogo sana. Hata kama you are a minister of Jesus Christ, if you are blind, hauwezi sasa ukawafanya watu wafanikiwe, kwa sababu wewe ni kipofu na mambo yako yatakuwa yanakwama. Kwa ushindi mkubwa, ukitaka ufanikiwe kwenye ulimwengu wa mwili na kwenye ulimwengu wa roho, tafuta macho ya kiroho kwanza. Uanze kuliona tatizo kabla halijatokea, uanze kuyaona matukio kabla hayajatokea, na huo ndio utakuwa mwanzo wa kufanikiwa katika mambo yako yote. Kwa hiyo sasa naposemea kuwa na macho, ni kuona matukio kwenye ulimwengu wa roho kabla hayajadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ni kuona, ni kuona, ni kuona, ni kuona. Ukianza kuona kwenye ulimwengu wa roho, Ukianza kumwangalia mtu unajua yeye ni nani, ametoka wapi na ana misheni gani. Hiyo ndio ufunguo wa ushindi wako. Ukianza kuona kikao kimekaa, kimepanga mambo ya kidunia, kimepanga mambo ya kitaifa na wewe unakiona, basi huo ndio ushindi wa mtu. Hebu sasa tuanze kuangalia uthibitisho wa kimaandiko wa Efeso. Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10 na mstari wa 12. Maneno ya Mungu yanasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naomba unisikilize kwa makini sana. Katika ulimwengu wa roho kuna falme zipo, kuna maisha yanaendelea, kuna majeshi yapo, na kuna wakuu wapo, na kuna wakuu wapo. Kwa hiyo sasa kwenye huo ulimwengu wa roho, mtu unapokuwa na nguvu nyingine, au unapokuwa umeokoka, au unapokuwa wewe sasa ni mwana wa Mungu, kwenye unakuwa unawindwa kwenye ulimwengu wa roho. Kunakuwa na matukio ambayo yapo yanaendelea, lakini hayo matukio yanakuwa yanakuhusu wewe. Kwenye ulimwengu wa roho mtu kuna madaraja na kuna renki mbalimbali na kuna dimensions za kiroho. Mtu unapokuwa na dimension ndogo na uwezo mdogo kwenye ulimwengu wa roho, uwezekano wa kumilikiwa na falme nyingine unakuwa ni mkuu sana. Anasema hivi, hatimaye mzidi kuwa hodari, yani mzidi kuwa mashujaa katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, kwa sababu ulimwengu wa roho unaongozwa na nguvu na unaongozwa na mamlaka. Ili mtu uwe na ushindi ni lazima utoke kuwa mtu wa kawaida, utoke kuwa mtu wa kawaida na uwe hodari na shujaa na uwe mtu mwingine kabisa wa kwanza kuona wachawi, kuona matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kuziona biashara zinazoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si kwenye ulimwengu wa mwili. Anaposemea damu na nyama, sio kwenye ulimwengu wa mwili, bali ni juu ya falme. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho sasa, mahali unapoishi kuna falme na kuna mamlaka. Kumbe kuna mamlaka na falme, hiyo nitaizungumzia baadaye sana. Kumbe kuna wakuu wa giza na kuna majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Nisikilize, katika ulimwengu wa roho kuna biashara zinaendelea. Kuna masoko yapo, kuna vikao vipo vinaendelea, kuna tawala zipo, kuna tawala kabisa zipo, na kuna umiliki upo kwenye ulimwengu wa roho, na kuna sheria, taratibu na kanuni. Yaani kwenye ulimwengu wa roho kuna taratibu, sheria, kanuni. Mafanikio ya mtu yanategemea ushindi wake katika ulimwengu wa roho. Mafanikio ya mtu yanategemea ushindi wa mtu, uwezo wa kuona biashara zinazoendelea kwenye ulimwengu wa roho na uwezo wa kuyaona matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kila eneo kwenye ulimwengu wa roho lina mtawala wa kiroho. Kila eneo kwenye ulimwengu wa roho lina mtawala wa kiroho anayesimamia sheria, taratibu na kanuni za eneo hilo. Kila eneo, kila eneo, kila eneo kuna watawala wapo wanaosimamia sheria, wameweka sheria, wameweka miko na wameweka taratibu. Kwa mfano sasa, inawezekana kwenye eneo kuna mtawala ambaye ameweka sheria, watu wenye nguvu tofauti au watu wenye nguvu za Mungu Au wenye nguvu tofauti na ufalme wa giza hawaruhusiwi kustawi, pengine hawaruhusiwi kujenga, hawaruhusiwi kuanza biashara, hawaruhusiwi kustawi na kuongezeka kwenye eneo hilo. Kwa hiyo mtu ukienda eneo hilo ili uweze kustawi, ili uweze kufanikiwa, ni lazima uwe na macho ya kuona sheria zilizowekwa kwenye eneo hilo. Ni lazima uwe na macho ya kuona wanaotawala eneo hilo. Ni lazima uwe na macho ya kuzijua sheria, na lazima uwe na nguvu, uwe hodari katika Bwana na katika uweza, na ili uweze kumshinda yule na kuweza kuzishinda zile sheria. Ukisoma Luka sura ya 21, sura 21 mstari wa Luka sura ya 11, sorry. Luka sura ya 11 mstari wa 21 na mstari wa 22, maneno ya Mungu yanasema hivi: mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Kumbuka imeandikwa kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka. Kumbe kwa kila eneo kuna mtu mwenye nguvu. Kwenye eneo moja haiwezi kutokea watu wenye nguvu wawili wanaotawala eneo moja. Lazima kila eneo awepo mwenye nguvu, na mwenye nguvu ndiye hutawala maeneo. Kwa hiyo sasa mwenye nguvu huwa analinda sheria zake, huwa analinda vitu vyake, huwa analinda biashara zake, masoko yake, na huwa analinda kila kitu na matukio yanaendelea kwenye eneo hilo. Na kila mtawala huwa anaweka sheria zake. Kama eneo unaloishi mtawala ameweka lazima hilo eneo wawe ni wazinzi na wanakuwa vile vile. Kama mtawala ameweka lazima eneo hilo wawe ni walevi, wanakuwa ni vile vile. Kama kwenye hilo eneo mtawala ameweka lazima watu wote muwe mnaugua malaria, na wewe ukiingia kwenye eneo hilo ukamilikiwa, lazima unaugua vile vile. Kama kwenye eneo hilo kuna maeneo mengine ajali zinatokea, kuna mtawala anayesimamia ajali zitokee. Kama kuna eneo hilo biashara haziendi, kama kuna eneo hilo huduma haiendi, lazima ujue angani kuna mkuu anayemiliki na ardhini kuna mkuu yupo anasimamia hilo eneo. Ina maana uwezo wa kufanikiwa ni lazima uwe na macho ya kuyaona matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima uwe na macho ya kuona misingi iliyowekwa. Lazima uwe na macho ya kuona madhabahu zilizowekwa. Ni lazima uwe na macho ya kumuona mkuu, ya kumuona mwenye nguvu anayemiliki hilo eneo, ili wewe sasa umwendee. Umwendee kwa sababu anakuwa na silaha zake. Silaha zake inaweza kuwa ni magonjwa, silaha zake inaweza kuwa ni ajali, silaha zake inaweza kuwa ni uzinzi, silaha zake inaweza kuwa ni kitu chochote ambacho inakuwa ni silaha yake, lakini ya upande wa giza. Silaha yake inaweza kuwa ni umaskini, silaha yake inaweza kuwa watu ukistawi tu pengine unafariki, ukijenga nyumba tu unafariki. Silaha yake ni hiyo. Silaha yake anachukua watu misukule. Silaha yake ni ajali inatokea eneo hilo hilo, watu wanapata ajali na damu za watu zinamwagika, inakuwa ni silaha zake. Lakini sasa anakuwa anailinda nyumba, analinda mipaka yake. Nyumba yake ni mipaka yake, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hakuna eneo lililo free. Lazima ama awepo ni mtawala wa kimungu, ama lazima awepo ni mtawala wa kishetani. Na mbaya zaidi, maeneo mengi yanatawaliwa na mashetani na wakuu wa giza, kwa sababu wana wa Mungu hawana maarifa na ulimwengu wa roho. Kama wachawi wanaona ulimwengu wa roho, kwa nini sisi tusione? Kama wachawi wao wanatuona, sisi hatuwaoni, kwa nini iwe hivyo? Ni lazima tuwe na hasira, tuwekeze kwa Mungu, tuombe Mungu atupe macho na sisi tuanze kuwaona. Wakikaa kikao tuwaone, wakipita na ndege zao tuwaone, wakipanga kikao chao tuwepo, kwa maana sisi ni mfano wa Mungu na Mungu yuko kila mahali. Ina maana na sisi tuna uwezo wa kuwa kila mahali. Wakikaa chini ya maji, siri zao tunaziona, kwa sababu chini ya maji tupo. Wakikaa angani tupo, wakikaa mapolini tupo, kwenye viwanja vya shule tupo. Wakikaa tu hivi, kama tuna macho Tunaona, tunasikia kile kinachoendelea, na uwezo au kufanikiwa ni kuyawahi mambo kabla hayajatokea mwilini, unawahi kule kule rohoni. Kama alitamka ufe, kama una macho ya kuona na masikio ya kusikia, kama uliwasikia ukiwawahi kule kule, mauti inarudi kwao. Lakini kushindwa kwako ni kule kutokuona, kule kutokusikia. Unasubiria adui anakushambulia kabla wewe hujamuona. Inatakiwa umuone adui kabla hajakushambulia. Wakikaa tu hivi ushawasikia na ushawafurusha, ndio utakuwa na ushindi wako. Yakaparamasitiriri. Amen, amen. Kwa hiyo sasa, mtu ambaye si kwamba, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Lazima tuwe na nguvu kuliko wachawi, lazima tuwe na nguvu kuliko falme za giza, lazima tuwe na nguvu kuliko mafreemason, lazima tuwe na nguvu kuliko waganga, lazima tuwe na nguvu kuliko wao. Cha kushangaza zaidi, wao wana nguvu kuliko sisi, eti wanatukaba sisi, eti wanaturoga. Ina maana sisi hatuna nguvu kuliko wao. Eti wanatutesa, wanasababisha ajali, ina maana sisi hatuna nguvu, kwa sababu tumeendekeza mambo yasiyo na msingi, tumeendekeza mafundisho yasiyo na maana, yasiyo na faida, tumeendekeza mambo ambayo hayatupi nguvu ya kuwashinda. Amen, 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 amen. Kwa hiyo lazima tuwe na nguvu, tuwaendee na tuwashinde, na tunawanyang'anya silaha zao zote walizokuwa wakizitegemea. Tunapowaendea tunawanyang'anya umaskini, tunawanyang'anya watu, tunawanyang'anya misukule yao, tunawanyang'anya kusababisha ajali, tunawanyang'anya umaskini, na tunagawanya mateka yao yote, na sisi tunakuwa wamiliki. Kumbuka somo langu ni matukio, ni matukio katika ulimwengu wa roho, matukio katika ulimwengu wa roho. Tutaangalia matukio mengi sana yanahusiana na ulimwengu wa roho, kwa maana ulimwengu wa roho ndiyo kila kitu. Ukijifunza ulimwengu wa roho, ukimasta ulimwengu wa roho na ukaanza kuona ulimwengu wa roho, wewe umefanikiwa kwa kila kitu. Hebu leo tutaangalia tukio moja, kwa sababu ni matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Tuangalie tukio moja tu. Tukio linalosema hivi: watu kuchomolewa ndani ya mwili na kubaki kivuli. Haya ni matukio ya ulimwengu wa roho. Sasa ni watu, wewe unaona uko na mdogo wako hapo, uko na watoto wako hapo, lakini watoto wako hawapo hapo kwa sababu ya ulimwengu wa roho, wamechomolewa ndani. Wewe wamebaki kivuli tu, wamebaki miili. Hebu fungua Isaya 45, 42. Isaya 42 mstari wa 22. Maneno ya Mungu yanasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Nisikilize kwa makini. Watu kuchomolewa ndani na kufichwa kwenye magereza, hili ni tukio kubwa linaloendelea kwenye ulimwengu wa roho, na ni tukio ambalo limeshamili sana katika majira haya. Binadamu wengi wamebaki vivuli, yaani wamebaki miili. Wao wameibiwa na wanatumikishwa mahali. Kwa kawaida mtu ni roho, anayo nafsi na anayo nyumba, na hiyo nyumba ni mwili. Yaani kuna mtu halisi yuko ndani ya mwili ambaye huyo mtu huyo mtu ndiyo mtu halisi, bali huyo mwili ni kibebeo kilichombeba huyo mtu. Kwa hiyo sasa matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ufalme wa giza una maarifa na ulimwengu wa roho na umefanikiwa kuwamiliki watu. Ina maana sasa kuna watu wamefungua maduka wanaouza ni mateka wa kiroho, ni misukure, ambao sasa anakuja kwako anakuchomoa ndani, wewe unabaki ni kweli unaenda shule, lakini ndani yako linabaki jini. Watu hao ni wengi. Unabaki umeolewa, lakini ndani yako kuna jini. Ina maana wewe halisi uko pengine shimoni, pengine uko shambani unalima, pengine upo kwenye duka la mtu unauza, upo kwenye hoteli ya mtu unahudumia, Na hiyo inaendelea sana sana sana. Watu wamekuwa na makampuni, lakini wanakuwa na mateka au wafanyakazi wanaofanya kazi hizo hawawalipi. We mtu anakuja tu anakuchomoa ndani, anaona wewe ni msomi, unachomolewa ndani, unabaki kivuli tu, au unaanza kutembea, ukitembea tembea unapata ajali, mwili wako unakufa, lakini wewe halisi unakuwa umechukuliwa. Amen, amen. Kwa hiyo watu wengi wana biashara, wana mahoteli, wana mashamba, lakini wafanyakazi ni nafsi za watu zilizoibiwa, zinazotumikishwa bila malipo yoyote. Yaani mtu anafungua kampuni, mtu ana kiwanda, lakini kwa sababu kiwanda kabla kijawa cha kimwili ni cha kiroho kwanza. Ina maana mtu anamiliki kiwanda rohoni, anaenda kwa mganga, anakuwa ni Freemason, anakuwa ni mchawi, anamiliki kiwanda, na badala yake hicho kiwanda sasa haajiri watu, anawachomoa watu, na watu wanabaki ni miili tu, wanabaki ni vivuli, na maisha yao yanakuwa sasa hayaendi, maisha yao yanakuwa ni magumu. Hawa watu wako makanisani, wanaenda, ni kweli ni wanakwaya, ni kweli kila siku anahudhuria ibada, lakini anayehudhuria sio yeye, bali anaenda kivuli. Mtu halisi yeye anakuwa anafanya kazi. Na ndio maana unaona sasa biashara yako haiendi, wewe halisi haupo. Unaona unashika hela zinapotea, wewe halisi haupo, inabaki tu, umebaki tu mwili na fahamu zako, ila wewe halisi ambaye ni nafsi yako sasa haipo, uko unafanya kazi kwa mtu. Na ndio maana ukilala siku zingine unaota unalima sana, siku zingine unaota unauza duka, siku zingine unaota unafanya kazi, una njaa sana, unalia na wale wanaokutumikisha wakupi chakula. Siku nyingine unaota unapigwa sana na kutumikishwa. Siku nyingine unaota uko shimoni, uko kwenye giza nene, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema, lakini watu hawa, watu, kwa sababu mtu ni roho. Ina maana tunasemea mwili, mtu pamoja mwili tunasema ni binadamu, yani ni binadamu. Ina maana sasa mwanadamu, yani mwana, yani mtu na damu ambaye ni mwili. Ina maana wewe, watu hawa ni watu walioibiwa, wameibiwa na kutekwa, yani umetekwa, uko shimoni pengine, wengine wameolewa chini ya maji ya bahari. Hayo ni matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ufalme wa giza umejengwa na nafsi za watu, na kwa sababu watu hawana maarifa na ulimwengu wa roho, pengine wewe unapoishi kuna kambi, kuna gamboshi, watu wapo, kuna maisha yanaendelea pale, watu wanapika, watu wao sasa wanatumikishwa kwenda kuiba madukani, fedha zako zinapotea na biashara. Haya ni matukio yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Naomba unisikilize sana. Wewe una hoteli pengine haiendi, hauuzi vizuri, kuna matukio yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima uyajue haya matukio na ujue ulimwengu wa roho. Wewe pale sasa wateja, upate wateja dukani kwako, kuna misukule imewekwa ipo, kwa sababu wewe hauoni ulimwengu wa roho, inazuia wateja wasije pale. Wewe vitu vyako vinapotea. Wewe umelima na umevuna mavuno mengi, lakini unashangaa mavuno yanapotea tu, haujui yameishaje. Kuna watu wanakuibia, wanakuja kabisa kwa sababu wewe hauna macho, wanaiba mchana kweupe kwa sababu hauna macho. Unajikuta mazao yako yanapotea, unajikuta kila ukifanya kazi haujui hela imeenda wapi, hela unapoteza poteza. Kumbuka kuna matukio yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Pengine wewe unalala, unaota unafanya kazi, unaota uko shimoni, unaota unafunga ndoa na mashetani kwenye mahekalu chini ya bahari. Kuna matukio yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Ni lazima haya matukio yajue na uyajue jinsi ya kuyakabili na utafute macho ili tuweze kushinda. Yaraka paramasitiririri yarabasitirika paraba. Kwa hiyo yote hayo watu wamenaswa katika mashimo. Kuna mashimo kabisa. Wewe ulipoishi umejenga nyumba, lakini pembeni yako kuna shimo la wachawi. Kuna watu wanafichwa mle misukule kwa sababu wewe hauna macho, na ndio maana wanafanya vile sasa, wanafanya vile. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio kila kitu. Kuna njia panda, roundabout. Kwenye roundabout pale kuna misukule inafugwa pale, watu wamenaswa, roho za watu zimenaswa pale. Kwenye masoko roho za watu zimenaswa pale, zinatumikishwa pale kwa sababu ya ulimwengu wa roho, ya matukio yanayoendelea ulimwengu wa roho, na kwa sababu huna maarifa basi huwezi ukajua. Kwa hiyo wote wamenaswa katika Wamefichwa katika magereza. Kuna magereza ya kichawi, kuna mahoteli, watu wana mahoteli lakini wanatumikisha roho za watu. Hayo ni magereza ambayo yameshikilia nafsi za watu. Kwa hiyo wamekuwa mawindo, wamekuwa mawindo. Unapotembea unawindwa, wala hapana aokoaye. Nimetumwa na Bwana wote waliofichwa magerezani, waliofichwa chini ya bahari. Nimeyagundua matukio yanayoendelea kwamba kuna watu wanaweza akachomolewa ndani ya mwili, akabaki tu kivuli, akabaki mwili, lakini yeye halisi anakuwa anafundisha shule za watu, anakuwa yuko chini ya bahari. Ninasema rudisha, na mimi nimetumwa na Bwana, nasema rudisha, na mimi nitawafuata mashimoni, nitawafuata makaburini, waliofichwa makaburini. Naona kuna mtu unanisikiliza hapa, lakini wewe halisi uko makaburini, na mimi ninaamuru malaika wa Bwana akuchomoe hapo makaburini, uletwe kwenye mwili wako. Naona huo unaota huko makaburini, kumbuka wewe halisi haupo hapo, nafsi yako imeshikiliwa makaburini nayo inatumikishwa. Nami ninaamuru uachiliwe huru, ninaamuru uachiliwe huru katika jina la Yesu. Yakaparamasitiriri. Kwa hiyo ushindi wetu ni lazima atokee mtu aseme kuna matukio hapana yanaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna matukio lazima watu waachiliwe, lazima tuseme rudisha, lazima tuseme rudisha na watu waachiliwe. Kwa hiyo kwa kukosa macho ya kuona yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, kuna matukio mengi yanatendeka. Maisha ya watu yamekuwa na taabu, maisha ya watu yamekuwa hayaendi, maisha ya watu yamekuwa na misukosuko mingi, lakini chanzo ni matukio kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akubariki sana. Muda wangu umeenda hapo, unaweza ukacomment amen amen ili tuendelee na part inayofuata. Usiache kunifuatilia na Mungu akubariki. Amen amen.